Hello, mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media? Kama ilivyo kawaida huwa tunakutana siku za Jumamosi. Ikiwa leo ni Jumamosi nyingine tena tumekutana maeneo ya shule ya msingi Lumumba, ambapo huwa ni kawaida yetu kukutana kwa maana ya New Vision VTC Driving School ndo shule pekee ambayo huwa inakutanisha wanafunzi wote siku kama hii ya leo kuhakikisha kwamba wanajifunza maswala ya udereva kwa nadharia. Na leo watu wengi wamefurika kiukweli, walifika maeneo haya na kujifunza udereva wa aina ya tofauti kabisa, kwa sababu leo somo kubwa ambalo limefundishwa kwa weledi na kwa kiwango cha hali ya juu lilikuwa ni somo la ukaguzi wa gari, kwa sababu yamkini wewe pia ukawa ni dereva, una gari, una gari yako umenunua, lakini bado hujui gari yako vizuri. Yani wewe tu na siti siti na wewe, lakini gari ikiharibika kidogo tu moja kwa moja unampigia simu fundi. Wakati mwingine anakupiga hela nyingi kwa sababu wewe haujui nini ambacho kinaleta tatizo. Kumbe tatizo huenda ni dogo sana ambalo pia mwenyewe ungeweza kulitatua. Kwa hiyo leo tumejifunza hivyo ukaguzi wa gari, na hakika wengi wataenda kufanya kazi ambao wameyashika haya yataenda kuwa na manufaa makubwa. Bila shaka unaniona nipo na mwanafunzi hapa ambaye pia anajifunza udereva. Nataka kujua kutoka kwake ni mambo gani ambayo pia amejifunza kwa siku ya leo na pia anaona naye atamsaidia nini. Mimi naitwa Moses Kimwaga. Bwana, habari vipi?
Safi kwema.
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, leo umefika hapa Lumumba shule ya msingi kwa ajili ya mafunzo ya udereva. Lakini pia leo ikiwa ni siku ambayo tunajifunza nadharia. Vipi kwanza somo la ukaguzi wa gari kiupande wako limekugusa vipi?
Somo kwa kweli kwa siku ya leo limekuwa safi sana, maana nimeweza kuelewa mambo ambayo nilikuwa siyajui.
Kitu gani ambacho ulikuwa hakijui na leo kimekusupply?
Kwanza nilikuwa sijui kwamba kuna aina tatu za ukaguzi wa gari. Kwamba kuna ukaguzi wa muda ambao ni everyday, kuna ukaguzi wa vipindi, alafu kuna ukaguzi ambao ni wa muda mrefu. Yaani kwamba baada ya muda wa kipindi fulani hivi ndio unafanya ukaguzi. Yeah.
Kwa upande wako umegundua ni faida zipi ambazo dereva akijifunza ukaguzi wa gari anaweza kafaidika nazo?
Kwanza faida zipo nyingi sana. Maana unapokuwa unafanya ukaguzi wa gari yako, kwanza unaweza kujua kwamba gari hapa kwa siku ya leo unaweza kuitumia au siwezi kuitumia. Moja kwa moja hapo kwanza unapunguza vifo. Pili, unaweza kusababisha unapunguza zile ajali ambazo sio stahiki. Kwa maana kuna baadhi ya ajali unaweza kuzitengeneza mwenyewe na zingine ambazo waga zinatokea tu automatic bila wewe kufanya kutarajia. Lakini ukiwa unafanya ukaguzi kwenye upande wa gari yako, unaweza kupunguza ajali.
Katika vipindi hivi vitatu ambavyo umezungumzia, ni kipi kipindi ambacho umeona kimekugusa haswa kwamba ni lazima uhakikishe wewe kama dereva unafuatilia kwa undani zaidi?
Kwa upande wote vipindi ni muhimu, ila kipindi ambacho ni bora zaidi ni kipindi cha unafanya ukaguzi everyday, kila siku. Kwa maana kile kipindi kinaweza kupelekea kwa maana gari unatumia kila siku. Zoea unavyotumia gari kila siku na kwamba kuna interchanging ambazo waga zinatokea kila siku. Kwa hiyo unavyokuwa unafanya ukaguzi wa kila siku, yani jambo muhimu, maana unatumia kila siku. Yeah.
Sawa sawa. Huyu ni mwanafunzi ambaye pia leo alikuwepo darasani na anazungumza yale mengi ambayo amejifunza hususan kuhusiana na ukaguzi wa gari wa vipindi. Tumejifunza kwamba kuna ukaguzi wa vipindi vya awamu tatu. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye unatamani kujifunza udereva, basi jibu lako siku zote huwa anasema liwe ni New Vision VTC Driving School kama ndio chaguo lako la kwanza, ili uweze kujifunza udereva ulio bora na udereva ambao wa viwango vya hali ya juu. Mimi naitwa Moses Kimwaga. Ciao.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.